Padre wana Jubilei, Padre Paulo Chiwangu Kongocha anaadhimisha miaka 50, Padre Longino Kamuhambwa anaadhimisha miaka 25, Padre Mikael Kaemela anaadhimisha miaka 25 na Padre Bruno Haule OSB anaadhimisha miaka 25 ya upadre. Mwashamba Baba Askofu Mkuu, waheshimiwa mapadre wenzangu, Mheshimiwa sana Baba Abate wa Basiahanga Octavian Masingo, waheshimiwa watawa wa kiume kwa wa kike, waheshimiwa viongozi wa halmashauri ya walei, jimbo na parokia zote, na waheshimiwa viongozi wa serikali na dini mbalimbali kama mmo, na waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Leo tumekusanyika hapa katika kanisa kuu la Kiaskofu Songea muda huu kwa maadhimisho ya misa takatifu kijimbo. Lengo letu ni moja mahususi, nalo ni kwa furaha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa majaliwa yake kwa kanisa katika nafsi za hawa ndugu zetu wanaofanya sherehe ya jubilei ya miaka 50 na 25 ya upadre. Wana jubilanti wapendwa, katika nafasi kama hizi za kuadhimisha jubilei mbalimbali, mambo makubwa matatu yanatawala: shukrani, msamaha na kuomba sala. Nami kwa nafasi ndio hayo hayo ninaomba tuyatafakari kifupi katika homilia hii, na tutafakari hayo kwa kuanzia na asili ya jubilei. Jubilei ni neno lililotolewa kutoka katika lugha ya Kiyahudi Yobel, lenye maana ya tarumbeta ya pembe ya mnyama, hususan kondoo, kama tulivyosikia katika somo la kwanza. Tarumbeta hii ilipulizwa ulipoanza mwaka wa 50. Kwa kawaida mwaka huo wa jubilei ulianza na siku ya toba, the Day of Atonement. Tarumbeta hii ilitangaza mwaka wa pekee ambapo vitu vilivyouzwa vilikombolewa, madeni yalisamehewa, wafungwa walioachwa huru, ardhi haikulimwa, kama tulivyosikia katika somo la Injili ambalo Yesu Kristo anasoma toka kitabu cha Nabii Isaya. Lakini kwa kweli ilikuwa toka kitabu pia cha Walawi kinazungumzia hivyo. Huku kukombolewa kwa ardhi, kusamehewa kwa madeni na kuachwa huru kwa watumwa kulipelekea kutokuwa na utumwa wa kudumu kama tunavyoshuhudia hivi leo katika baadhi ya nchi hapa duniani. Maana ukifika mwaka ule, basi kama ulikuwa umechukua shamba la mtu fulani, alikuwa labda ana shida fulani akakopa hela hakuweza kurudisha, basi wewe ulimwambia basi kama nilivyoweka poni shamba ilikupasa ulirudishe kwa mwenyewe. Kumbe sote tunajua kuwa msingi wa jubilei ni Sabato, kama tulivyosikia katika somo lile la kwanza. Pale tunaona katika kitabu cha Walawi sura ile ya 25 aya ya kwanza mpaka ya 7, na pia Kumbukumbu la Torati sura ya 15 aya ya kwanza mpaka ya 6, tunaambiwa kuwa kila siku ya saba ya wiki ni siku ya mapumziko. Kila siku ya saba ya wiki ni siku ya mapumziko, ndio Sabato. Na vile vile kila mwaka wa saba ni mwaka wa mapumziko, Sabato kahia. Na hivi mwaka baada ya miaka saba mara saba, mwaka 49, mwaka unaofuata mwaka utakuwa wa 50, ni kuwa mwaka wa mapumziko, ni jubilei. Sasa ni mwaka mkubwa wa jubilei. Ndugu zangu, Tunaposoma katika nukuu hizi mbili, kitabu cha Kutoka sura 20 aya ya 2 mpaka 17 na Kumbukumbu ya Torati sura ya 5 aya 6 mpaka 21, anayetakiwa kupumzika si wewe tu, bali ni hata mwana wako, binti yako, watumwa wako, wageni na hata wanyama wote inatakiwa kupumzika. Kwa hiyo hiyo ni siku kwa ajili ya wote, sio baadhi tu, ni wote. Lakini katika nukuu hii inatupa sababu tofauti za kupumzika katika siku hizo. Katika kitabu cha Kutoka inatuambia sababu ya kupumzika ni siku ya saba ambayo Mungu alipumzika baada ya uumbaji. Aliumba mbingu na nchi kwa siku sita, ya saba akapumzika. Kitabu cha Kutoka ndio kinaeleza hivyo. Sababu ya Sabato ni Mungu alipumzika siku ya Sabato, siku ya saba. Kumbe Kumbukumbu la Torati inatuambia kwamba sababu ya kupumzika siku hiyo ya Sabato ni kukumbuka kwa Waisraeli walivyotoka utumwani Misri. Kwa hiyo tukiunganisha yote mawili tunaona kwamba Jubilei tunayoadhimisha, ambayo msingi wake ni Sabato kama tulivyoeleza, inafungamanisha uumbaji na ukombozi. Kama nilivyosema awali kwamba ni mwaka wa shukrani na leo ni siku yetu ya shukrani pamoja na jubilei wetu hawa. Kwa kukumbuka uumbaji na ukombozi katika mwaka wa jubilei, wapendwa wana jubilei, mapadre wenzetu, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kwanza, yeye ndiye aliyetuumba, ndiye aliyetupa uhai, aliyetujalia wito huu wa kuwa upadre, na ndiye aliyeandaa mazingira mpaka sisi kwa mapadre mpaka siku hii ya leo. Mazingira hayo inawezekana kuwa ni wazazi, jamaa, walimu mbalimbali, wafadhili na kadhalika. Yote yaliandaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo shukrani ya kwanza na ya dhati kabisa lazima tupeleke kwa Mwenyezi Mungu. Ninyi kila mmoja wenu anapotafakari juu ya wito wake alikotoka mpaka anapofika leo kuadhimisha jubilei miaka 50 au miaka 25, anaweza kujua kabisa jinsi alivyotembea katika njia ya Mungu kwa miaka hiyo yote. Pia mapadre wenzangu wana jubilei, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kutukomboa kutoka katika mazingira mbalimbali ambayo tulikutana nayo tukiwa bado hatujapata upadre, labda bado tunaelewa kule katika familia zetu ama seminarini. Lakini na hata baada ya kuwa wapadre, Mungu ametuepusha na mengi mpaka kufikia hatua hii. Kwa hiyo tuna kila sababu kujua na kukiri kwamba Mungu ni mkombozi. Tunampa shukrani yetu kwa kutuumba na pia kwa kutukomboa. Tumeweza kupita katika upadre huu kwa miaka hiyo yote katika njia yake ambayo Mwenyezi Mungu ametuepusha na hili na hile. Tukitazama pia historia yetu, pengine utaona kwamba ulikuwa na madarasa wenzako toka shule ya msingi ambao leo hawapo hapa duniani. Ulikuwa na wenzako pengine hata katika upadre hawapo, lakini wewe Mungu amekujalia fursa hiyo. Basi ni kweli tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwamba ametuepusha na kutomboa na kuwa na nia ya sisi tufike bado leo katika miaka hiyo ya jubilei 50 au 25. Pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia ni nafasi mwafaka kabisa ya kuwashukuru wazazi wetu waliotuzaa, waliotulea, walioturithisha imani na kutusomesha na kadhalika. Aidha, pamoja na wazazi, ni budi kuwashukuru jamaa, walimu, marafiki na ndugu mbalimbali waliotusaidia kwa namna moja ama nyingine katika makuzi yetu na maisha yetu kwa ujumla mpaka kufikia siku hii ya leo.
Bila shaka kila mmoja wenu ana orodha ndefu sana ya watu wa kuwashukuru. Leo kila mmoja wenu aweke hao wote katika sadaka ya misa takatifu kwa nia ya kuwashukuru. Pamoja na shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu na kwa wenzetu waliotusaidia kwa namna moja ama nyingine, ni fursa pia katika nafasi ya Jubilei kuomba msamaha. Hapo mwanzoni nilisema kuwa mwaka wa Jubilei ulianza na siku ya toba, the Day of Atonement. Ni kwa kweli ili furaha toka ndani ya mioyo yetu, utamu wa mwaka wa Jubilei tuweze kuuonja sawasawa, lazima tuwe na mioyo iliyotakata. Dhambi huzuia furaha ya kweli toka moyoni. Basi kwa namna pekee mwaka huu kwenu wana Jubilei ni mwaka wa msamaha. Tuombe msamaha kwa Mungu kwa yote tuliyomkosea kwa sababu ya kujua au pengine tumefanya makosa mengine kwa sababu ya kutokujua katika kipindi kizima kilichopita. Pia ni mwaka wa kuomba msamaha wenzetu tuliowakosea kwa namna moja ama nyingine, kwa kuwa miaka hii yote hatuwezi kusema kwamba tulipita kama malaika tu, tukawa safi tu, sio kweli. Lakini pia kwa upande mwingine ni mwaka wa pia sisi kutoa msamaha kwa wale wenzetu waliotukosea katika hili au lile. Sio sisi tu mapadre ambao ni wakosefu, lakini pia na nyinyi wenzetu ni wakosefu vile vile, mnatukosea sisi. Kwa hiyo ni nafasi hii pia wanajubilei wenzetu, mapadre hapa Paul Chiwangu, Kaemera, Longino na Bruno, kuwa na moyo wa msamaha kwa wale ambao wametukosea. Tumesikia katika Injili kuwa mwaka wa kusamehe watu madeni yao. Haina maana madeni ya fedha tu, lakini hasa waliotuudhi, waliotukosea kwa namna mbalimbali. Tuwe na moyo wa msamaha ili tuweze kuonja furaha ya mwaka huu wa Jubilei. Wapendwa wana Jubilei, mwaka huu kwenu ni fursa ya kujithamini wenyewe kwa utulivu na kwa uhalisia. Kuna watu na mazingira mliokutana nayo katika miaka yote. Ni mapito ambayo yamewapa mang'amuzi matamu na machungu. Upadre hatuwezi kusema kwamba amekutana na raha tupu. Hapana, kulikuwa na karaha pia. Lakini kumbukeni kwamba wakati mwingine ni magumu na mateso mliyoyapitia ndiyo yaliyoimarisha kiakili, kimwili na hata kiimani. Na mang'amuzi yanatufundisha kuwa magumu ya kila siku kwa neema ya Mwenyezi Mungu mara nyingi ndiyo yanayochangia makuzi ya watu na kuzaa na kuunda tabia zao. Watu mbalimbali za aina mbalimbali mwaka muono chanya kwamba wamewasaidia kukua na kuwa hivi mlivyo. Katika waraka kwa Waebrania sura ile ya 5 aya kwanza na kuendelea, tunaambiwa kuwa kuhani ni yule aliyetwaliwa kati ya watu kwa ajili ya watu katika mambo ya muhusuyo Mungu, na ni wajibu wake kumtolea Mungu dhabihu kwa ajili kwanza ya dhambi zake mwenyewe, pili kwa ajili ya watu. Ndugu zangu wana Jubilei, kwa kipindi chote hicho cha upadre wenu, miaka 50, miaka 25, mmemtolea dhabihu Mungu kwa ajili ya waamini sehemu mbalimbali mlikotumwa. Waamini wapendwa, je, kwa upande wetu tumewaombea mapadre hawa ili wafanye kazi zao vizuri? Kama hatukufanya hivyo, basi jubilei hii iwe kwetu nasi waamini fursa ya kuamka na kuanza upya moyo na moto wa mapendo kuwaombea mapadre wetu. Si hawa tu wana jubilei wetu wanne wa leo, bali mapadre wote wanaoendelea kutoa huduma na utume wao sehemu mbalimbali miongoni mwetu. Ni wajibu wetu waamini walei, watawa na wengine wote kuwaombea mapadre wetu. Sio wepesi tu wa kuwaoneshea vidole vya shutuma na masengenyo, bali tuwaombee na kuwashauri mema, kama alivyosema mwandishi kwa Waebrania kwamba walitwaliwa kati yenu, wametoka kwa watu kwa ajili ya watu. Sasa huwezi kutegemea kwamba wewe uliye binadamu uzae malaika. Umemzaa binadamu mwenzako, sasa na yeye atakuwa na mapungufu yake. Tuombeane, mtuombee na sisi tunaombea siku kwa siku. Mtume Paulo anatuambia kuwa ingawaje kwa nje mwili wake umechakaa kutokana na uzee, lakini utu wake wa ndani ni imara kabisa, tena unafanywa upya siku kwa siku. Hayo ndiyo tunayowatakieni mapadre wetu wapendwa wanajubilei. Miaka 25 ya upadre si haba. Mngekuwa watu wa ndoa wa familia huko, mngekuwa kina babu. Basi ingawaje kimwili mnaonekana wazee, lakini roho zenu ziwe imara kabisa, roho za kijana. Kwani jinsi hii mwili unavyozeeka, roho inaimarika zaidi na zaidi. Kwani Mungu unamkaribia zaidi na zaidi kadiri mwili unavyozorota zaidi na zaidi. Muwe imara katika shughuli zenu, hasa za utume wenu mlikotumwa. Tunayo mifano michache mingi katika maandiko matakatifu. Hapa nitaitoa michache tu, ambao watu wa umri mkubwa walitimiza bado mipango ya Mungu na wametuachia mifano miema kabisa. Katika Agano la Kale, mzee wetu Ibrahimu, Musa, Tobit, hata Eleazar, jinsi alivyokufa ushahidi kwa kutetea imani yake. Katika Agano Jipya tuna Elizabeth na Zakaria, mzee Simon pale na Ana walivyompokea mtoto Yesu hekaluni, hata Nikodemu aliyefika kwa Yesu usiku na hatimaye pale msalabani. Tunajifunza nini kwa hao wazee? Mifano ya hawa wazee inatukumbusha kuwa katika kila rika la maisha Mungu anaweza kututaka kila mmoja wetu achangie talanta alionayo. Utume wa Injili hauna umri. Kwa hiyo mababa wana jubilei, chapeni kazi, kila mmoja wenu pale alipotumwa, iwe ni seminarini huko kufundisha, iwe ni parokiani, iwe ni maofisi gani, ni huko utawani, sawa tu, chapa kazi Mungu aliyekutuma. Basi ndugu zangu, tumalizie kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia huduma hii ya kipadre miaka 50 na 25 kwa kupitia nafsi za hawa ndugu zetu mapadre. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awajalie nguvu zake za kimwili na kiroho ili waendelee kutuhudumia katika utumishi huu wa upadre, ili siku nyingine tuje tusherehekee tena hapa jubilei ya miaka 100 ya upadre Padre Chiwangu na miaka 50 ya Padre Kahemera, Padre Longino na Padre Bruno. Tumsifu Yesu Kristo.